Nimekukosea nini?
Mr. Uky.
Nimekukosea nini wewe? Nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Kwa nini unanifanyia mimi hivi?
Kukubali kwako ndo unapata kazi, kukataa kwako ndo unapokosa kazi.
What's up, it's Mr. Uky. Niko hapa na mabinti wawili, mmoja najuana naye, mmoja sijuani naye. Unaitwa nani?
Naitwa Jivava.
Jivava.
Ndio.
Wow, I like that. Huyu huku anaitwa Chichi Kinani.
Kimoda.
Ehe. So tuna kitu cha muhimu sana kinatakiwa kiendelee hapa. Wewe kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa sababu nataka kujua kama mpenzi wangu ananipenda au hanipendi.
Okay. So sisi tuko hapa kwa sababu anataka kujua kama mpenzi wake anampenda. Maana anataka kupima kama mpenzi wake yuko loyal, au sio? Yeah, that's it. So tunachokifanya tunamtumia Chichi Kimodo.
Kuvuruga mahusiano.
Sio kuvuruga, tunataka tujue. Wewe mbona umezamilia kuvuruga au vipi huyu? Tunataka tujue. Kwa hiyo huyu hapa ndo amemtrick. Tumempa namba ya bibi fulani wetu nani?
Afro Kid.
Afro Kid. One week ago tumemtrick amlete Afro Kid hapa ndani kwake. Sisi tutakuwa wapi? Chini ya uvungu. Hiyo ndo trick nilobakiwa nayo. Sawa?
Sawa.
Yeah, sisi
Utaweza kuingia chini ya uvungu?
Lazima niweze kwa ajili ya mahusiano.
Kalia.
so huyu atabaki, sisi tutakuwa chini ya uvungu wa kitanda, huyu atabaki na huyo Afro Kid atakuwa ambaye atakuwa amemleta ndani. What we want, mpigie simu hapo tujue yuko wapi, kwa sababu ulikuwa unasema mpigie simu, mpigie simu. Jamani, anampigia simu Afro Kid right now, na sasa hivi tuko nyumbani kwa huyu right now. Huyu Afro Kid ndo anafika kwa huyu, sisi tunaingia chini ya uvungu wa kitanda.
Niweke loud.
Yeah, weka loud tumsikie. Wewe kwa nini unataka kumpima?
Kwa sababu mahusiano sasa hivi lazima mtu umpime kwanza. Anazingua.
Anazingua.
Hapo ke. Hello.
Halo.
Mambo.
Poa mzima?
Mzima, umefika wapi?
Ah, nipo hapa ndo nakaribia.
Ah, basi sana nakusubiria.
Sawa, chapa.
Ah, usichelewe.
Sawa.
Poa.
What we want to know ni kwamba huyu jamaa yupo loyal. Kitu ambacho hamkijui ni kwamba huku alichokifuata huku ni kwamba kaambiwa huyu bwana atamsaidia kupata kazi. Hicho tu tulichomtrick kwamba Chichi atamsaidia kupata kazi na Afro Kid hana kazi kwa sasa.
Kazi ipo. Kazi ipo.
Kazi hivyo. I like that. So sisi mpaka right now tuende ndani tukaangalie setup za kukaa, tukae, tuingie chini ya kitanda, wewe utakavyomleta everything kikae sawa, au sio? So let's go.
Karibuni.
Asante, asante, asante.
Karibuni.
Oh, thank you so much.
Ndio nyumbani kwangu.
Thank you so much.
Karibu, kaa tu hapa.
Okay. So jamani, tushafika hapa ndani. Tunachotaka ni huyu jamaa akija tuingie chini ya uvungu. Kwa hiyo si hapa tunachotakiwa kuhakikisha ni huko chini kuko sawa, tutakaa.
Lazima tutakaa.
Sogea. Wewe nawe huku chini ya uvungu. Chichi, huku chini ya uvungu umeweka vitu vingi bwana.
Kwa hiyo hamwezi kuingia?
Tunaingia lakini
Nitawasokomeza.
Tutakaa.
kwa sababu wewe akija lazima umweke akae hapa. Sawa? Sisi hapa ngoja mimi najaribu kwanza. Ila ili sweta.
Mnacheza matukio ya ajabu.
Ili sweta mbona kama litaniua. Ili sweta kuingia nalo chini ya uvungu uongo jamani. Huko chini ya uvungu tena niingie na sweta naweza nikaliweka wapi?
Lete tu.
Nilitundike hapa.
Lete.
Au ataanza kuogopa, humu ndani kuna mshikaji, mbona kuna tisha masweta ya watu.
Kwa tulifiche.
Usiliweke lionekane, ukiliweka lionekane ataanza kuogopa, ataanza kuona mbona humu ndani, au sio?
Haya, hapo alionekana.
Ni kweli.
Kwani wewe una date na mwanaume muda gani kwanza?
Tuna kama mwezi mmoja hivi.
Na mwezi tu.
Ndio tumeanza sasa, ndio maana nataka nijue kweli.
Jamani, mbona kama yani kama anamtafutia sababu, yani Chichi nao Chichi.
Ah, mimi niko hapa.
Huyu jamani.
Niko kwa ajili yake.
So sisi tunachokifanya sasa hivi tutasubiri huyu jamaa afike, kasema anakaribia. Tutaingia chini ya uvungu wa kitanda, tunapima loyalty kama ataweza kuchomoka kwa pisi kama hii, atachomoka akifika hapa ndani au atajaa. Akijaa jamani, litakalotokea usilete vurugu.
Kwa mnaruhusu nimtege.
Yaani wewe ila hizi mambo. Sikia sasa, sawa. Mimi nataka niangalie kwanza, nipime. Nikiwa naingia huku chini,
Wasiwasi wako tu, mbona unaingia?
kuingia naingia sawa, lakini huku kuna vitu vingi Chichi, umeelewa? Kuingia kweli naingia.
Mimi nikikaa kama hapa. Hapa mimi nakaa. Sawa.
Vipi huyu sasa? Hem, jaribu.
Nitakufa. Wewe.
Wewe sogeza miguu kule.
Mimi huku nishasogea, umeelewa?
Afu nyinyi wote ni warefu sasa.
Si wote. Ngoja kwanza huku bwana michichi mimi natoa vitu vingine.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Kwani kuna nini ndani kimebaki?
Huku kuna hili begi hapa. Hili begi la mtoto wako, sijui una mtoto.
Hivyo vingine haviwahusu jamani. Mimi niviache.
Toa. Haya, huyu akija hapa anakaa.
Mungu wangu.
Hebu ingia hapo tuone. Ingia. Tutajikunja kwa muda gani? Mbona tutakufa huko? Haya masuala ya kufumania huo.
Dada, mapenzi yatakuua.
Ah, nataka ajue hapo umekaa sawa.
Niko fresh.
Nywele zisije zikatoka tukadhalilika hapa. Mpenzi wako hana mwili, asije akatupiga wote.
Mtanipigia jamani, mpaka naogopa.
Hapo
Hapo
Niko sawa.
umekaa sawa.
si uko sawa?
Niko fresh.
Mtu wa kichwa. Tuje tukafa kwanza. Jamani, haya yote tunataka tu tupime loyalty ya huyu mwanaume. Anaitwa nani?
Afro Kid.
Afrokid. Tunataka tumpime Afrokid. Chichi, kazi ni kwako. Haya ni mimi tafikia hata nisikae humu.
Naweza nikampigia?
Sikiliza Chichi. Niambie kwanza toilet wapi nikakojoe, maana huku kukaa huku chini na
Acha mambo zako.
jamani. Mimi nakuja kuingia sawa?
Sasa unatokea nini?
Tulia bwana. Ah, oh, nadhani uko chini kwepesi Chichi.
Dada, nikupe maji?
Dada yangu, mpenzi wako awe loyo.
Ukaanza kulia mapema.
So tunakaa huku chini alafu tena huku juu anaingia kingi. Ila sasa haya. Jamani, sasa sikiliza kameramani, sawa? Wewe kwa saizi hapa inabidi utoke. Umeelewa? Kwa hapo utastop, tutatiga kamera pale. Ikisha kaa pale pap, sisi tunaingia. Akiwa anafika tu. Huko chini itabidi tujikunje.
Hivi umeona kwanza moyo wangu unakwenda?
Moyo wako unadunda sana. Usije ukatuchoma ukasema wapo huku chini.
Anashindwa kupumua.
Sikiliza sasa, stopisha hapo kameramani ili tutege hii kamera vizuri jamani.
Ngoja ni relax kwanza. Ngoja nipigie sasa. Simu, hata simu yangu iko
Sawa. Ndio inaitwa.
ndo anapiga? Naomba.
Hiyo guys, tusha set kamera na jamaa naona atakuwa amefika kwenye location aliyotumiwa.
Napokea mimi. Niongelee kwenye kamera, kwenye
Yeah, kwenye mic kwenye.
Hello.
Halo.
Umeshafika?
Ya, nishafika mwana.
Ah, nakufuata hapo.
Ah, sawa.
Kaeni sasa kichwa chako.
Jamani.
Hicho
Twende twende.
kitaumiza mimi naangalia usalama wenu nyinyi.
Ukirudi utapata mwanangu nywele zako hizi zisije zikasababisha tukadaa huko chini. Jamani, kwa elimu tujue jamaa yupo loyo, kwa hapa atatongozwa.
Karibu. Karibu nyumbani kwa mpaka nimenasa jamani. Mgeni wangu amekuja na baraka tele.
Kama unaniangalia hapa sasa hivi, popote ulipo, hautengenezi kipato cha kutosha au hautengenezi kipato kabisa, au ni mwanafunzi upo chuoni na unataka uanze kujitengenezea kipato, mimi kama Mr. Uky nimekuja mbele zako kukuletea free course ya online trading au forex. Nataka ujifunze kutengeneza hela, ni kwa ajili ya kujikwamua na umaskini. Unachotakiwa kukifanya sasa hizi ni kwenda kujiandaa, kujifunza kutengeneza hela. Link ya hii free course ipo kwenye bio yangu au ipo kwenye caption yangu ya YouTube. Just do it right now. I'm waiting for you.
Kaa hapo, kaa hapa tu usijali. Nita nipiga simu. Sio muda wake, huu muda kutafuta kazi. Mambo
Mm. Poa mzima.
mzima, karibu.
Salama tu zako.
Nzuri. Pole na safari, hujapotea?
Asipotea sasa hivi mitaa huku wapi nakuwa nakujaga mara mitaa huku ya
Ah, sio kweli. Unapoteza huku. Okay, kwa unapojua. Sawa, niambie.
salama tu kama sijui nilikuwa katika mihangaiko ni kuhangaika.
Mimi nimechoka sana. Mihangaiko ya.
Sihangaika tu, unajua vijana sisi tunahangaika na ile kitu kitachotokea tunakuwa tuna nini tunakifanya. Tukiangalia sisi kama hivi ni kupanga tu kwamba natafuta kazi. Mm. Sasa hivi muda nimeona hapa na kusikiliza wewe ili kama kazi nikapata.
Itakuwa nimesahau, yani nimesahau. Na message ni mengi na kila kitu hivi. Sema usijali, kazi umepata. Bado tu kuanza.
Nitafurahi kama nilikuwa nimepata, kwa sababu da tunahangaika sana kutafuta kazi kama vijana kufanya kazi.
Ni vidude vyako vizuri.
Asante.
Naomba basi. Sitaki hichi, nataka hichi.
Ah, kuna maana.
Mimi ninavyo vya kwangu, lakini nataka kuongezea. Nipe, nimependa cha kwako. Niongezee na hichi.
Au si umesema umeipenda hicho?
Hii sasa sina.
Mbona unanitisha sasa?
Sasa hicho si cha kwanza, bado viwili. Sasa
Nitie picha.
cha pili. Chini. Kana kama naumia. Nzuri, unanunua shilingi ngapi?
Kuna shilingi ngapi? Kuna bei basi. Uipate mpaka bukubuku nini?
Buku.
Eh,
Umenunua kibuku.
usingine tu mjini kama kuna zako tunguo.
Na unatumia perfume gani? Mbona ni stress?
Ni kawaida tu jina lake inaitwaje sijui. Nimesahau jina lake. Hizi hizi tu za kawaida hizi.
Nataka na mimi hiyo perfume.
Zipo, nitapiga picha nitakutumia hizo vitu.
Niambie sasa.
Ndio hivyo, tuna uhitaji wa kazi, sihangaika sana.
Hivi nikuulize swali. Nikuulize.
Niambie kama
Kuhusu kuhangaika, nimeshakwambia kila kitu ni kimya. Kaenda sawa. Shida ni nini?
hamna shida yote, sipapaa tu uhitaji wa kazi. Sababu tuna uhitaji wa kazi, lazima tuwe tuna nini? Tuna usumbufu fulani.
Unaonekana unaogopa sana.
Kuogopa lazima niogope kwa sababu
Ah, ona sasa umetoka. Unajua kwa nini nakushika? Na kutoa uoga kwa sababu unaonekana kimya una uoga. Yaani unatetemeka. Yaani mpaka unataka kusweti. Kwa nini unatetemeka hivi?
unajua sio rahisi unajua kama hivi mimi kwamba nimekaa kama huko afu unakuja unanishika kama hivi, inakuwa sio rahisi.
Kwamba kama hivi nini? Kwa nini dhambi?
Yaani mtu lazima uogope. Alafu ukiangalia ni kama bosi wangu alafu unaenda kuniajiri.
Sasa hayo masuala ya ubosi hapa hatuko ofisini, hapa uko nyumbani kwangu mimi. Kuna mtu mwingine unamwona?
Hapana.
Kuna mwafai yoyote umeona humu ndani? Sasa kwa hapa inamaanisha hapa tuko nyumbani, sio ofisini. Sawa.
Sawa, hamna shida. Sawa.
Alafu kingine, nataka nikuulize swali. Kwanza ukae ukumbuke kabisa kuna vitu vitatu nimekuomba. Kacha umenipa. Cheni umenipa. Bado hichi. Kabla hicho kingine kukiomba, nataka nikuulize. Na usinifiche.
Sawa, hamna shida, nitakujibu.
Una mpenzi?
Mpenzi.
Alafu nimejisikia tu kukuuliza hivi.
Mpenzi. Mpenzi sina.
Kwa sababu unaonekana mstaarabu, ndio maana nakuuliza hivi.
Ni kweli ila mpenzi kwa sasa hivi sina. Yes, nilikuwa naye lakini bahati mbaya. Unajua kwenye mapenzi lazima mkosane, kwa hiyo ikatokea tu kama nini tumepishana. Nikaenda zake hivi nikaenda hivi. Yaani kiufupi alikuwa hajatulia, mtu fulani hivi ambaye anapenda hekaheka nyingi.
Hakika gani bwana?
Unajua mtu kama ulikuwa umependa inabidi utulie naye mtu hadi mfikie malengo, lakini sasa wewe
Kwamba yeye alikuwa mcharuko, alikuwa ana cheat na nini.
yaani tunazungumzia kwamba malaya, basi naweza nikasema ni malaya namba moja.
Kwa hiyo ukashindwa.
Anashindikana. Unajua?
Ni muda gani toka umeachana?
Muda yaani sasa hivi ni kama si mwezi, kama mwezi unakata.
Sasa mwezi ni muda mrefu na hakuwahi kukutafuta labda mrudiane.
Ni muda unajua. Sasa mwanangu malaya, kumbuka mtu akitoka sehemu moja zinatafuta sehemu nyingine.
Kwa hiyo sasa hivi jimbo liko wazi.
Unajua wewe lazima utulie kwanza, utafute sehemu sahihi ya kutulia ndio nini.
Jimbo liko wazi. Kwa mfano sasa.
Akatokea mtu akakupenda.
Hapo kikubwa moyo.
Moyo umefanya yani kwamba na ukimpenda.
Nikitokea nikamridhia, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitanifanya ili nimridhie. Upendo wake na heshima yake ambayo ataniheshimu mimi, basi tunaweza tukanini tukawa pamoja.
Okay. Usitetemeke basi, unanitisha.
Niko okay.
Kwa mimi naona hivi nimekushika na naona unatetemeka.
Utofauti sawa ndio unakuwepo, lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa naviwaza kichwani mwangu.
Ni vitu gani? Hujanizoea au huamini kama nimekushika?
Si.
Kuwa comfortable basi. Ngoja nikusogelee hivi ili uamini kama ni mimi ndo nimekushika. Sauti yako pia nzuri.
Asante.
Ona sasa sikia. Unajua sisi wote ni watu wazima. Hivi usinichukulie vibaya lakini unajua hamna kazi rahisi mjini. Umeelewa? Mimi nimeshakuahidi nitakusaidia nitakupa kazi. Lakini sasa na wewe unisikilize. Sawa.
Ndio, sikiliza.
Kazi ipo. Ila sasa kuto kupata kazi kutasababishwa na wewe mwenyewe. Ila mimi kazi kwangu ipo. Mimi nataka kuwa na wewe.
Bado sijaelewa kitu
Yaani sikia basi, inamaanisha nataka kuwa na wewe kimahusiano. Mimi nataka uongee na mimi. Na ukinikubalia, ngoja kesho tu, kesho tu kila kitu kitakaa sawa. Usijali. Umenidanganya huko serious.
Unajua madam,
Usiniite madam. Kwa nini sasa? Nikuchagulie jina. Eh?
sawa,
Ishia hapo basi. Uniite nani? Niite mpenzi wangu. Ona. Tukae vizuri. Au uko sawa? Hamna mtu ambaye analala hapa. Sawa. Pandisha tu miguu. Usijali.
hebu simu hapa naona imechafuka na kupandisha
Usijali. Nataka. Na huko. Mimi nataka upande hapa kitandani. Unaogopa? Sogea tu hapo. No, jamani.
Lakini sijaelewa, unajua sehemu ya watu,
Basi kwanza niambie ombi langu umekubali? Niseme nini sasa? Yaani ni kitu gani hapo kigumu ambacho hukielewi?
sawa, lakini vipi kazi yangu nikapata basi.
Nimekwambiaje? Kama usinikate bana. Kazi ipo. Nimekwambia yani hapo wewe ndio utakayejaribia katika hiyo kazi. Kukubali kwako ndo unapata kazi. Kukataa kwako ndo unapokosa kazi. Kwa ni hapo. Kwani kukubali una pungufu nini?
Hakuna ubaya, hakuna ubaya.
Sasa basi kubali.
Okay,
Umekubali. Alafu utalala hapa. Alafu tutaongozana wote kitanda. Kwani ni nini tunaongea?
sawa, hakuna shida.
Kazi umepata, wote tunalala.
Kweli.
Haina shida, unajipikia kwa mimi.
Mpenzi wako
Sina mpenzi.
uko single kweli?
Mimi niko single, sina mpenzi.
Nitapiga mtu.
Uko mimi.
Hey.
Serious.
Natamani nikukumbatie muda wote. Unanukia vizuri. Mimi nimependa wewe unavyonukia.
Mimi bado nimependa Yeah, kweli nimependa.
Kweli. Thank you. Hey. Kwa nini? Twende wote, mimi nahisi kama utaondoka.
Sema mlango sipo kule kule.
Nitajuaje? Labda unaweza kuwa kapita kwenye pembe. Twende wote.
Sio kwani kuna uwazi, hakuna kuma na
Unayayuka?
ncha yoyote.
Basi tu.
Lazima single.
Kwa hiyo, okay, niende kuzima kweli.
Lazima wewe serious. Sio jisikie kama uko nyumbani, kwa lazima ukae.
Eh, wewe lala tu. Shida ni mimi.
Sawa, lazima ukae.
Kwani wapi?
Njoo. Njoo.
Jiamini bana. Uko na mimi hapa.
Unafanya eh? Nini hiki unanifanyia?